Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Leo ni siku njema Mungu ameandaa kwetu.
Today is a good day the Lord has prepared for us.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kabla hatujaanza kuhubiri,
And before the sermon,
ningependa kukaribisha wazazi wetu ambao wamejiunga nasi kuwa wamemba wa kanisa hili,
I'd like to welcome those who have been our members today,
ili wakati ambao tutakaposhiriki meza ya Bwana tutumie sote kwa pamoja.
that as we take fellowship, we can do it together.
Nitakwenda kuita Tate Vumilia
I will call these names.
na Mama Esther Vumilia Berta na Mama Esther watasimama.
Amen.
Watasimama tupate kuwapokea.
They will stand so we can receive them.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Kanisa, tunatamani tena kuwapokea wazazi hawa.
We want to receive our parents.
Tunao miezi kadhaa ndani ya kanisa,
They have many years, a couple months in the church,
lakini waliona ni vema wajiunge kuwa wamemba wa kanisa letu la kuomba.
but they thought it was good to become members of the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda kuwakaribisha tena katika jina kuu la Yesu Kristo.
Therefore, we welcome them in Jesus' name.
Tutasema 1, 2, 3, karibu na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen. 1, 2, 3, karibu na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi wetu tunawapenda, tunawakaribisha,
We love you and we welcome you.
na nyinyi ni watoto wa Mungu katika kanisa letu la Kuomba United Methodist.
And you are children of God in our church of Kuomba.
Na tutaendelea kuwalea kama vile tunalea watoto wengine.
And we'll take care of you as we take care of everyone else.
Kwa hiyo mjisikie huru kuwa pamoja na wengine watoto.
Feel free to be with everyone.
Na tunaomba kwa kanisa lote nzima kuwasaidia hawa watoto,
And we ask the whole church to help them
kuwasaidia kama vile mnavyojisaidia wenyewe kwa upendo na kwa uvumilivu wote.
as you help yourselves with love and endurance.
Tutapiga makofi kwa ajili ya kumtukuza Bwana.
We'll clap for the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Aliye karibu ya tate mpatie mkono, mwambie tate. Haleluya. Mpatie tate mkono. Imana we urikitangaza. Iwe imana we urikitangaza. Iwe imana we urikitangaza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo bila kuponda muda wapendwa, tunao furaha sana kuwa nyumbani mwa baba yetu sote.
Without wasting time, we have great joy to be in the house of our Father.
Kwa hiyo tutasimama tusikie neno la Mungu.
We'll stand for the reading of the word.
Simama.
Praise the Lord.
Simama, simama imara, simama wapendwa, tusimame.
Let us stand.
Haleluya.
Amen.
Tutachukua neno la Mungu katika kitabu chetu ambacho tulisoma Jumajana, Injili ya Luka 1:13.
We'll read from Luke.
Msomaji wetu atakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Our reader, please read in Jesus' name.
Tusome Luka sura ya kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 13 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu Kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo ni tariki 1 za mwezi wa 3,
Today is the 1st of March,
na ni neema kwetu tena ambao Mungu ametupa mwezi huu wa 3.
and it is a grace that the Lord has given us this month.
Maana kila saa na dakika
For every hour and second
ni zawadi kwetu.
is a gift to us.
Kwa hiyo Jumajana tulianzisha somo hili,
We began this teaching last week,
kukabili jangwa lako.
Facing Your Wilderness.
Tulisema jangwa
And we said the wilderness
ni mahali ambapo pa ukame.
is a place of dryness.
Tukasema jangwa ni mahali pa majaribu.
We said that it is a place of temptation.
Jangwa ni mahali ambapo uko Mungu anaruhusu tupitie kwa sababu ya kututengeneza,
It's a place where God allows us to go through for preparation,
kukomaliza imani yetu,
to mature our faith,
na ili tupate kujifunza na kukomaa na kuendelea mbele.
that we can learn and grow and continue forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na tunaona katika majaribu hii ambayo Yesu alipitia katika jangwa,
And we see the temptation Christ faced in the wilderness.
majaribu hayo
This temptation,
tunaipata katika sehemu tatu.
we find it in three places.
Na sehemu ya kwanza
And the first place
tulipata katika Yohana Luka 4:1 hadi 4.
is in Luke 4:1-4.
Tukaona jinsi shetani alivyomjaribu Yesu.
And we spoke about how Satan tested Jesus.
Shetani aliangalia uhitaji,
He looked at the need.
haleluya, na kaangalia utiifu.
Amen. And looked at obedience.
Alipima Yesu, alitamani Yesu apate kumtii.
He wanted Christ to obey him.
Haleluya. Tukasema nafasi ya pili
We said that the second place
ilikuwa ni nafasi ya kumwabudu Mungu.
was from a place of worshiping him
Na tukaona ilikuwa nafasi ya madaraka,
and a place of position.
na tukaipata katika mistari yake ya 5 hadi 8.
And we found this in the 5th to 8th verse.
Sasa katika siku ya leo
And today,
tutaenda katika jaribu la mwisho
we'll speak about the last temptation
ambao Yesu alilipitia.
that Christ went through.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunalipata ili jaribu la mwisho
And we find this last one
katika mistari yake ya 9,
in verse 9 to 12,
12 na tutamalizia na 13.
and we'll conclude with 13.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Hebu naomba uinamishe kichwa chako tena.
Please bow your head
Sema na moyo wako.
and speak to your heart.
Mwambie Yesu, nisitoke nilivyokuja.
Tell Jesus, let me not leave the same way I came.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona katika jaribu hili la tatu
We see that in this third trial,
ilikuwa ni jaribu ya kipimo cha imani.
it was testing his faith.
Na hii jaribu ilikuwa inalenga hekima na ufahamu wa mtu ama wa Yesu Kristo.
And this temptation was concerned with the wisdom and understanding of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipimo cha imani.
The measure of your faith.
Shetani akampeleka Yesu
The devil took Jesus
katika mnara wa hekalu.
to the top of the temple,
Akamwambia Yesu,
and he said to him,
jitupe chini
throw yourself down from here,
na Mungu atakuagizia malaika
for God will command his angels concerning you, so that you will not strike your foot.
wapate kukuchukua usije ukajikwaa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu akamwambia,
And Jesus answered,
imeandikwa.
it is written.
Haleluya.
Amen.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not put the Lord your God to the test.
Haleluya.
Amen.
Tunaona wapendwa,
Beloved, we see
katika jangwa ambao watu tunapitia sisi wanadamu,
in the wilderness that we face as human beings,
ni mahali ambapo tulisema Jumajana ni mahali uko katika panda njia.
it is a place we call like the intersect.
Ni mahali ambapo haujue ufanye nini.
You don't quite know what to do.
Na huko ndiko shetani anakuambia jitupe,
And this is where the devil tells you to throw yourself.
na Mungu ataagiza malaika wakulinde.
And God will command his angels concerning you.
Lakini unapoangalia
But when you observe,
unaweza kujiuliza
you can ask yourself,
katika moyo wako, katika maisha yako, pengine hii ni sauti
in your heart, in your life, perhaps this is a voice of God or who.
ya Mungu ama ya nani? Lakini Biblia inasema kwamba kila sauti yoyote ambayo iko pale kwa kukutoa mapendo ya Mungu,
But scripture says, every voice that is there to remove you from the will of God,
ile sauti inaambiwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
that voice you can say, do not test the Lord your God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zamani,
Praise the Lord.
hebu sikiliza mpendwa, unapojaribiwa na shetani, shetani anacheza na hekima ya mtu, anacheza na fahamu ya mtu.
Listen, beloved. When you are tested by the devil, the devil deals with your wisdom, with your understanding.
Are we together? Kila wakati unapopitia jaribu, unapitia jangwa, sijue jangwa la ndoa, sijue jangwa la uchumi, sijue jangwa la kazi, sijue jangwa la kukataliwa, sijue jangwa la nini, jangwa lolote unaolipitia la magonjwa, shetani huwa anaangalia imani yako kinapimwa na anaangalia kile utaamua ni kitu gani.
Every time you go through trials, you go through the wilderness, whether it is that of marriage, whether of finances, or a job, or rejection, or whatever wilderness it might be. Every wilderness you face of sickness, your faith is being tested, and the devil is looking at what your decision will be.
Anacheza na imani ya mtu.
He's dealing with the faith of a person.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Biblia inasema kwamba
The Bible says
shetani akamwambia, jitupe chini na Mungu ataagiza malaika ili wapate kukuchukua, na mikononi mwa malaika wao watakulinda.
that the devil said to him, throw yourself down, and God will send his angels concerning you, and in their hands they will protect you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona katika kinywa cha shetani hamkujake ukweli.
We see from the mouth of the devil, nothing true comes.
Shetani kazi yake ni kukariri maandiko.
The devil's job is to recite scripture.
Haleluya.
Amen.
Shetani kazi yake ni kukopi maandiko.
The work of the devil is to recite scriptures, is to copy the scriptures.
Ni kukopi maandiko. Na Biblia inasema kwamba tutawatambua kwa matendo yao, tutawatambua kwa mwenendo yao.
And the Bible says, we'll know them by their deeds. We'll know them by their ways.
Bwana Yesu Asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati unapita kwenye jangwa, ni hapo uko kwenye mapanda njia.
When you go through the wilderness, it's there you are at the intersection.
Lazima kutokee mjaribu, haiza kwenye mawazo yako, haiza physically person.
There must be a trial, even in your mind, whether physically or in person.
People wanaweza kuja kukutaka kukushusha chini, kukutaka kukushawishi kwa vibaya.
Someone can come wanting to put you down, wanting to influence you badly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema kwamba
The Bible says
shetani alikariri andiko.
the devil used scripture.
Hebu naomba msomaji soma katika kitabu cha Zaburi 91 tusikie kwenye shetani alitosha neno hili.
Please read Psalms.
Zaburi 91 11 12.
Psalms 90 to 12.
Utasikia mahali shetani alikariri andiko, alikopi na kupesti.
You'll see where the devil stole the scripture.
Nasoma Zaburi 91, 11 hadi 12 kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Nasemaje baba?
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Msomaji wetu, simama tena baba.
Our reader, please stand again
Chukua kitabu cha Torati 6:16.
and read Deuteronomy 6:16.
Uangalie na kwenye Yesu na alichukua andiko. Bwana Yesu asifiwe. Chukua kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati 6:16.
Nasoma Kumbukumbu la Torati 6:16. Msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hizi andiko mbili kwa sababu uelewe vizuri.
We've read these two scriptures so that you can understand.
Wakati mtu iko kwenye jaribu, nilikuambia iko kwenye masanganjia.
When one is being tested, I told you they're at a junction.
Haleluya.
Amen.
Na wakati uko kwenye masanganjia, kuna wakati akili yako iko nafika mwisho.
They're between two roads. And sometimes your mind can come to its end.
Unashindwa utaamua nini.
You fail to decide.
Haleluya.
Amen.
Lakini sikiliza gisi shetani alikariri andiko.
But listen to what the devil did.
Akasema kwamba jitupe chini na Mungu ataagiza malaika wapate kukulinda.
He took the scripture and he said, throw yourself, for the Lord will send his angels concerning you.
Yesu akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Jesus said to him, do not put the Lord God to the test.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza nikwambie kanisa.
Let me tell you, beloved,
Mkinywa ya shetani amkuwake ukweli.
from the mouth of the devil comes no truth.
Yote inasemwa ni neno la Mungu.
Whatever said is the word of God.
Yesu anatumia neno la Mungu.
Jesus used the word of God, and the devil used the word of God.
Shetani naye anatumia neno la Mungu. Sijue kama mnaona hivi vitu viwili.
Do you see these two things?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini unapaswa kubalance, kuangalia ni nani anasema neno la Mungu la ukweli.
But you must balance and observe who's speaking the truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kwamba neno la Mungu sio kulikariri tu,
It's true that the word of God is not just memorization.
sio kulisoma tu.
It's not just recitation.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kulitamka tu.
It's not just speaking it.
Maana kuna watu wengi wanakariri maandiko na kupotosha watu wa Mungu.
Because there are others who memorize scripture and still deceive people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi wanatumia andiko vibaya na kupoteza watu wengi.
There are many people who use scripture in a bad way and deceive many people.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie. Unaweza kuona mtu anachukua andiko.
You can see someone takes scripture.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yakobo kuna nafasi inasema kwamba wagonjwa mtawekea wagonjwa mikono na muende kuwapaka mafuta.
The Bible says in the book of James, there is a place that says that you'll pray for the sick and anoint them with oil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unielewe vizuri.
I want you to understand.
Lakini utaona mtu ambaye asiyeitwa na Mungu, anayekariri maandiko, anachukua hilo andiko na kukamata mafuta na kudanganya watu na kuambia watu hii mafuta ndiyo Mungu.
But you'll see someone who's not called by God, who recites scripture, and they take that scripture and take oil and deceive people and tell people this oil is God.
Sijui kama mnaanza kunielewa.
I don't know if you understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wengine wanachukua hata keke za upako ili wapate kudanganya watu.
And many people even take other things To deceive people.
Anachukua andiko lile lile ambao shetani alichukua.
They take the same scripture that the devil used.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza mpendwa, siye anayesoma andiko ndiye anaishi andiko hilo.
Listen, beloved. It's not the one who reads the scripture that lives in the scripture.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siye anayesema andiko ndiye anaishi andiko lile.
It's not the one who recites the word that is living the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siye anayesoma neno ndiye anaishi neno lile.
It's not who's reading the word that actually lives out the word.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, neno la Mungu ni ufunuo wako binafsi.
But I want to tell you today that the word of God is your own personal revelation.
Haleluya.
Amen.
Ni ufunuo wako binafsi.
Brings a personal revelation.
Haleluya.
Amen.
Maana katika jaribu hili la tatu ni imani yako ndio iko napimwa.
Because in this third trial, it is the measure of your faith.
Mungu iko naangalia kama utamwacha.
God is trying to see if you'll leave him.
Shetani anaangalia naye kama naye utaenda kwake.
And the devil is looking if you'll go to him.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Lakini imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
But it is written, do not test the Lord your God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Ina maana kwamba andiko, neno la Mungu ni ufunuo wa mtu binafsi.
It means that the word of God is revelation, is a personal revelation with God.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza hivi, niko nahubiri hapa, kila mtu yuko nabeba ufunuo wake.
As I'm preaching here, everyone is receiving a message.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukibeba ufunuo wa uponyaji, unaenda kupona pale pale.
If you carry the revelation of healing, you shall be healed.
Ukibeba ufunuo wowote ule wa kufanyikiwa, unaenda kufanyikiwa pale pale.
If you carry whatever revelation of prosperity, you will prosper.
Neno la Mungu ni ufunuo wa mtu binafsi.
The word of God is your personal revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana inaomba kuwa na kutumisha hekima na fahamu yetu.
And that's why you must use wisdom and understanding.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni ufunuo wa mtu binafsi.
The word of God is a personal revelation.
Ni ufunuo wa Mungu ndani ya moyo wa mtu.
It is a revelation of God that reveals itself in the heart of a person.
Neno la Mungu ni ufahamu wa Mungu ndani ya mtu.
Amen.
Neno la Mungu ni uthibitisho wa utendaji wa Mungu ndani ya maisha ya muamini.
The word of God is the evidence of God's work in our lives.
Neno la Mungu halichanganyikiwa na chochote.
The word of God cannot be confused with anything.
Neno la Mungu lina nguvu.
The word of God carries power.
Neno la Mungu lina nguvu ya kuokoa.
It has the power for salvation.
Neno la Mungu lina nguvu ya kuponya.
It has the power for healing.
Neno la nguvu halichanganywa na chochote.
It can't be confused with anything else.
Neno la Mungu peke lina nguvu ya kuleta mabadiliko ndani ya maisha ya muumini.
Only the word of God carries power to bring change in the life of a believer.
Neno la Mungu peke.
Only the word of God.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not test the Lord your God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio kwa maana tuko tunahusisha wa kanisa sana kujifunza neno la Mungu, kusoma neno la Mungu kwa utele.
And that is why we continue to tell the church to read and to learn the word of God.
Kwa sababu ukisoma neno la Mungu, hata mjaribu atakuja, utasimama na neno la Mungu la ukweli.
Because reading the word of God, even when the tempter comes, you will stand on the truth of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Hosea 4:6, nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
The Bible says in Hosea 4:6, it says, my people are destroyed for the lack of knowledge.
Ndio kipindi tunacho tunaishi sasa duniani.
This is the season we are in.
Watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Many people perish because of the lack of knowledge.
Wakati iko katika mtihani, imani yako iko napimwa.
When you are being in the wilderness, your faith is being tested.
Ni wakati wewe sasa kutumia maarifa ya neno la Mungu, kuangalia Biblia inasema nini na gisi huyu yuko nafanya hivi ni vinaendana na Mungu ama je?
It's time for you to use the wisdom of the Word of God to see what the Word says. And if what someone is doing aligns with the will of God, you balance your wisdom.
Una balance hekima yako. Hekima ya Mungu iko ndani ya muumini.
The wisdom of God is within a believer.
Chunguza kile kitu vizuri ili upate kusimama imara katika jaribu lako.
Observe that thing well, that you can stand faithfully in your trial.
Maana katika jaribu unalopitia ndipo Mungu anataka kuwina, na unapomaliza hiyo jaribu, hapo mbele kuna baraka kubwa inakuchunga.
Because in the trial you face, that's where God wants to win. And when that trial is finished, there is a huge blessing waiting for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usimjaribu Bwana Mungu wako.
Therefore, do not test the Lord your God.
Naweza kufanya mfano.
I can give an example.
Unaenda kwa hospitali unaambiwa unaumwa.
You go to the hospital sick.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Daktari anakupatia dawa.
The doctor gives you medicine, and you reject to take that medicine.
Unakataa kutumia hizo dawa, na huko unasema unataka bakuombee na mafuta na chumvi, na huko unakataa dawa.
But you say you want them to pray for you with oil and salt, but you don't want to take medicine.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Don't test the Lord your God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not test the Lord your God.
Wakati unapitia changamoto ya magonjwa na ugonjwa umekwisha kuonekana, wamekwisha kuambia ugonjwa ndiyo huu, hebu angalia kitu gani cha kufanya.
When you go through challenges of sickness, and sickness has been revealed, they've told you what sickness it is. Find something to do.
Imani inatumika na matendo.
Faith works with deeds.
Imani haitumike peke yake.
Faith does not work on its own.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Imani haiwezi kutumika peke yake.
Faith does not function on its own.
Imani inatumika na matendo. Kuna watu wengi wanafia nyumbani kwa sababu ya kuogopa kwenda kwa hospitali.
Faith functions with works. There are people who die home because of the fear of going to hospitals.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not test the Lord your God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wengi wanafia ndani ya nyumba na huko wanategemea wachungaji wa mitandaoni.
Many people perish in their house, and they're relying on other preachers.
Hao wachungaji wa mitandaoni sio wabaya, lakini wako wanapima akili yako.
They're not bad, but they're testing your mindset and see that you lack prayers, you lack wisdom, and you lack prudence.
Wanaona wewe unapungukiwa na maombi, unapungukiwa na hekima, unapungukiwa na busara. Watakupeleka gisi wanataka, wanakuambia fanya hiki, fanya hiki, vya uongo tu vya kukuchonganisha na familia.
And they will lead you as they please, telling you do this, do that. Deceptive things to deceive you and your family.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not test the Lord your God.
Tumia neno la Mungu vizuri.
Utilize the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumia neno la Mungu vizuri.
Utilize the word of God accordingly.
Haleluya. Haleluya. Mungu anatumika na watu
God works with people,
na shetani anatumika na watu.
and the devil works with people.
Sikiliza nikwambie mpendwa, hakuna mtu anaweza kusema mimi nitakuwa mganga
Let me tell you, beloved, no one can say I'll be a doctor
kama Mungu asipompatia ujuzi huo.
if God didn't give him that instruction.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kusema mimi nitakuwa mwalimu kama Mungu asipompatia ujuzi huo.
No one can say I'll be a teacher without God giving them that knowledge.
Maana Mungu ndio mwalimu, Mungu ndio mganga mkubwa, Mungu ndio kila kitu.
For God is a teacher. God is a great doctor. God is everything.
Lakini chunguza vizuri na uamue sawa sawa.
But observe and decide accordingly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, kuna wakati fulani waganga wa dunia wanaweza kukupatia habari mbaya na inakuogopesha.
Truly, there are times that the worldly teachers can give you a bad report that will cause you to fear.
Hiyo ni kweli kabisa, lakini jua kwamba uko kwenye mapanda njia.
That is true. But know that you are at the junction.
Angalia imani yako.
Look at your faith.
Neno la Mungu linasema nini kwa ajili yako?
The word of God, what does it say concerning you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafanya mfano huyu kwa Mama Maria Kashona.
I will give this example of Mama Maria Kashona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko tunajifunza.
We're learning.
Mama Maria Kashona, mama, niruhusu nifanye mfano kwako.
Mama Maria Kashona, allow me to give this example.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka 2 iliyopita Mama Maria Kashona aliumia mkono.
2 years passed. She was sick. Her hand was sick.
Haleluya.
Amen.
Nataka uangalie wakati unapitia jaribu unaamua nini.
I want you to understand when you go through trials, what do you decide?
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tumikisha hekima na ufahamu wako.
Use wisdom and understanding.
Mama Maria akaenda hospitali.
She went to the hospital.
Hospitali wakamweka wiki mzima.
At the hospital, she was there for a week.
Wakamwambia kwamba hiki kidole kitakatwa.
They told her that this hand will be cut off.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kitakatwa hiki kidole.
This finger will be cut off.
Wakamweka serumu, sio kama ilikuwa ni 20.
And they put many serums in her.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Maria wakati nilipoenda pale, sura yake yote ilikuwa ishakuwa mweusi na serumu.
When I went there, her whole face had changed.
Na huko iko na lia, iko naomba Mungu amsaidie atoke katika hiyo shimo.
And there she was mourning and asking God to help her.
Lakini waganga wanagangania mpaka tukate kidole.
But the doctors were holding on, saying, we have to cut this finger.
Lakini kumbe Mungu alikuwa anapima imani ya Mama Maria.
But God was testing her faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Maria akasema mimi kidole changu hakitakatwa.
And she said, my finger won't be cut.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadhi ya watoto wake wamoja wakakubali kwamba kikatwe, na wengine wakanipigia simu, mama mchungaji, mshawishi mama yangu akatwe kidole kwa sababu anakuwa na infection, wanasema waganga.
Amongst her children, others accepted for it to be cut. And others say, tell her to cut her hand because the doctor said it's infected.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hebu naomba uangalie vizuri na mambo kunapitia.
I want you to look at this example.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilifika pale hospitali nikasema no, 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 no.
But I went to the hospital and said, no.
Kile anaposema ndio kenye mtafuata.
What she said is what you'll follow.
Msimkaze mtu ambaye asipendi.
Don't force her if she doesn't want to.
Haleluya. Ikakuwa kama vile ni fujo mu masikio ya Mama Maria.
It became like a lot of noise in her ears.
Lakini nimshukuru Boss lady akasimama akaenda kule na kusaini, nipatie mama yangu niende naye kunyumba.
But I gave thanks to the boss lady who stood and signed the paper saying, let me go with my mom home.
Wakaenda naye kunyumba.
And they went home.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofika kunyumba, marudilio ya wiki moja, walifika kule kumarudilio.
And when they arrived home, after 1 week, they returned there for 1 week.
Walipo daktari aliangalia akabakia kinywa wazi.
When the doctors saw, the mouth was open, and he said, is this the hand that was going to be taken?
Akasema njoo kidole kitafuta kukatwa hiki. Mama Maria, onyesha mdole yako, onyesha kidole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaona hizo changamoto jamani?
You see those challenges.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kama uko kwenye jaribu yoyote ile, uko kwenye mapanda njia, iwe jaribu ya ndoa, uko kwenye mapanda njia, Mungu anaangalia ufanye maamuzi.
So if you're in a challenge, you are in a junction. Whether it is the trial of marriage, you're at a junction. God is looking at your decision.
Maamuzi yako.
Your decision.
Haleluya.
Amen.
Fahamu yako itumike ili uwe salama.
Your understanding to work so that you can be well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui kama mnaanza kunielewa.
I don't know if you can understand.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not put the Lord your God to the test.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Don't test the Lord your God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nitaenda mfano wa ndoa.
I'll give the example of marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona katika ndoa, Biblia inasema kwamba ndoa ni upendo, ndoa ni amani, ndoa ni furaha.
You see, in marriage, the Bible says marriage is love. It is peace. It is joy.
Haleluya.
Amen.
Kila siku kwenye ndoa unapigwa, unapigwa, uko natukanwa, unapigwa, unafanywa vyaje, unafanywa vyaje, uko kwenye ndoa peke yako.
Every day in marriage, you're hit, you're hit, you're despised, you're hit. Many things happen. This happens. And you're in marriage alone.
Mshauri atakuja wa kwanza, vumilia.
An advisor will come. Endure.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Mshauri wa pili atakuja, vumilia.
The second one will come and say, endure.
Atakwambia vumilia.
They'll tell you endure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu atakwambia toka amo.
No one will tell you to leave.
Atakwambia vumilia.
They'll all tell you to leave, to endure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu naomba unisikilize vizuri.
I want you to listen attentively.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naongea na mtu hapa kanisa la Bwana.
Am I speaking to somebody, Church of God?
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuvumilia ni mzuri, lakini kuna vitu unaweza kuvivumilia na kuna vitu naomba kusema enough is enough.
To endure is good, but there's things you can endure, and there are things you must say enough is enough.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie. Naongea na fahamu ya mtu hapa.
Am I speaking to somebody's understanding?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumwisho ule mtoto anakufa.
Lastly, that child died.
Mimi kwa macho yangu nisha kushuhudia mtu anachinjwa na mke, anachinjwa na mume.
In my eyes, I've seen someone killed by their husband.
Na wachungaji wanabakia wanajilaumu, tungejua tungejua hasingefikwa kuchinjwa na mume wake.
And pastors keep saying, if we knew, had we known, she wouldn't have been killed by her husband.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not put the Lord your God to the test.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Don't put the Lord your God to the test.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Don't test the Lord your God.
Kuna wakati unaweza kuvumilia na kuna wakati unaomba kukamata maamuzi.
There are times you can endure, and there are times you must make a decision.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutumikisha fahamu yako vizuri.
Using your understanding.
Haleluya, ili upate msaada wa Mungu.
Amen. That you can receive the help of God.
Sio kama jitupe.
It's not that you throw yourself.
Unaona kisu kiko pale, kisha unaenda taka kujitupa.
You see the knife is there, but you want to throw yourself.
Mungu atakwambia wewe uko pumbafu.
God will tell you you are a fool.
Wamekwisha kukwambia sema chakula mko sumu hii.
They've already told you the food is poisonous.
Kisha unaenda kula sema kwa jina la Yesu inaandikwa nitakanyaga nyoka na nge, nitakunywa sumu hatutakufa.
But you go and eat and say, by the name of Jesus, I'll step on the scorpions. We will eat poison and not die.
Unakamata bali kukwambia,
They've already told you.
kisha unakufa.
Then you die.
Mungu atalaumiwa.
Will God be at fault?
Unakufa kwa ajili ya kukosa ufahamu.
But you perish because of the lack of understanding.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not test the Lord your God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not put the Lord your God to the test.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andiko hilo hilo linaweza kuokoa maisha yako, na kama likitumiwa vibaya linaweza kuangamiza maisha ya mtu.
The same scripture can save your life. And if it is used in a bad way, it could also destroy your life.
Ndio ujanja wa shetani.
That is the craftiness of the enemy.
Shetani alitumia andiko na Yesu alisimama na andiko.
The devil used scripture, and Christ stood with scripture.
Lakini angalia, eske shetani nani? Yesu alitii sauti ya shetani?
Did Jesus obey the voice of the enemy?
Eske Yesu hakukuwa na ile uwezo wa kujitupa hapo chini
Did Jesus not have the ability to throw himself down and not perish?
na hangu kufa na chochote? Maana yeye alikuwa ni Mungu mzima.
Because he was God himself.
Lakini hakuobey sauti ya adui.
But he didn't obey the voice of the enemy.
Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God. Amen.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not put the Lord your God to the test.
Haleluya.
Amen.
Acha tuangalie katika kitabu hiki cha Hesabu, utakwenda kusoma.
Let's look in Numbers. You'll read.
Soma Hesabu 13
Please read Numbers 13,
31, 33.
31 to 33.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Soma pale msomaji wetu Hesabu. Soma pale katika kitabu cha Hesabu 13 31 hadi 33. Mungu ametupa neema ya kuwasaidia.
Soma Hesabu 13:33.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Tunaisoma kwa jina la Yesu.
Hesabu yasoma baba, soma.
Yes. Kisha huko tulimwona Wanafili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hii ni wakati wa wana wa Israeli
This is a time that the Israelites
walipokuwa katika jangwa.
were in the wilderness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa katika jangwa, walipewa agizo la kwenda katika nchi wa Kanaani.
In the wilderness, they were given instructions to go to Canaan.
Hiyo ndio ilikuwa gole yao, kufika katika nchi wa Kanaani.
This was their goal, to go to Canaan.
Na kila mtu katika maisha anakuwa na lengo ya kufikia mahali fulani.
And everyone in life, they have a goal they want to achieve.
Kama tunaitwa Wakristo leo, tunakuwa na lengo ya kufika kuona Yesu siku moja tufike mbinguni.
If we're called believer today, we have the plan and the goal to one day see Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israeli walikuwa na lengo yao, ahadi walipewa na Mungu ilikuwa ni kufika katika mji wa Kanaani.
Amen. And the Israelites had their goal, the promise that they were given by God to enter the promised land.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipoendelea na safari katika jangwa lao, walikutana na majitu.
But as they continued on the road, they met with giants, the descendants of Anak.
Hawa wana wa Anaki walikuwa watu warefu, wajitu wakubwa, watu wa Kanaani.
They were very strong giants.
Wana wa Israeli walipowaangalia wakawaona wao ni wafupi sana, wakajiona kama vile panzi mbele yao.
When the Israelites saw them, they saw that they were so small, and they seemed like grasshoppers before them.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia last week, nilisema kwamba unapopitia jangwa, shetani anataka kuangalia mamlaka yako.
I told you last week, I said, when you go through the wilderness, the devil looks at the authority.
Katika ulimwengu wa roho, wewe ni mwana wa Mungu.
In the spiritual realm, you are a child of God.
Unaomba kutumia mamlaka yako kama mwana wa Mungu.
You must use your authority as a child of God.
Wana wa Israeli wakajiona kama vile ni mapanzi mbele ya hawa wana wa Anaki.
The Israelites looked at themselves as grasshoppers.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakasema kwamba hatutaweza kufika.
And they said, we won't be able to arrive.
Hiyo ndio ilikuwa sababu ya wana wa Israeli kushindwa.
This was the reason
Wengi walifia katika jangwa, nao walipitia jangwa, lakini wengi wao walifeli, wengi walifia jangwani, wengi walimuasi Mungu.
that many of the Israelites failed and died in the wilderness. They went through the wilderness, but many failed. Many perished in the wilderness. Many left God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini?
Why?
Ya kutokuwa na imani.
Because of the lack of faith.
Kwa sababu walisahau Mungu, walipoteza imani.
Because they forgot God. They lost faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoteza imani, wakajiona kama ni watu ambao wako kama panzi.
They lost faith. And they saw themselves as grasshoppers.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza Mkristo, mtu anapopitia jangwa, enye iko kutarget ni imani yako.
Listen, beloved. When one goes to the wilderness, what is targeted is their faith.
Na ukipoteza imani yako, ukipoteza imani yako, unakwenda kujisahau kama wewe ni nani.
And when you lose your faith, when you lose your faith, you forget who you are.
Ukipoteza imani yako, unakwenda kupoteza malengo yako, kisha unabaki na manunguniko.
When you lose your faith, you lose your purpose, and then you stay feeling bad.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unabaki na manunguniko.
You stay with complaints.
Wana wa Israeli walibakia na manunguniko.
The Israelites stayed with complaints.
Bali ya kumwamini Mungu wakaanza kumnungunikia Musa.
Instead of believing in God, they were complaining to Moses.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pahali ya kuamini neno la Mungu walianza kunungunika.
Instead of believing in the word of God, they started to complain.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya wana wa Israeli kufeli katika jangwa.
This was a huge reason for the failure of the Israelites.
Walipata mana, chakula cha mbinguni.
They had manna, the food of heaven.
Ilikuwa ni muujiza mkubwa.
It was a great miracle.
Walipata kware, chakula cha mbinguni.
They had water, Food from heaven.
Mungu alishusha, alikusanya kware katika ile jangwa, katika pembe ine ya dunia, zikakuja kuangukia nyama mtamu, lakini wakashindwa bado kumwamini.
God gathered and brought it to them in the wilderness from the four corners of the earth, and it fell to them, but they failed to believe him.
Walipofika katika bahari ya Shamu wakaanza kunungunika.
Upon the Red Sea, they started to complain.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. God help us.
Wakaanza kunungunika.
They started to complain.
Musa, jwani ulituleta huku?
Moses, why did you bring us here?
Uliona Misri hakuna makaburi?
You saw that there weren't graves in Egypt.
Njoo kwa maana ulituleta tuye tufie jangwani?
Is that why you brought us here to die?
Musa wewe Musa, Musa wewe Musa, kwa ajili ya kutokosa imani kwao wakapoteza malengo.
Moses, Moses, Moses. Because of their lack of faith, they lost purpose.
Wakapoteza malengo, wakajisahau wako wanani.
They lost their direction. They forgot who they were.
Bwana Yesu atusaidie. Na wakabaki na manunguniko.
May God help us. And they stay with their complaints.
Bwana Yesu atusaidie.
And may God help us.
So unapopitia jangwa, be careful, usipoteze imani.
So when you go through the wilderness, be careful to lose your faith.
Usipoteze imani yako.
Be careful to lose your faith.
Usipoteze imani yako.
Be careful.
Haleluya. Simama katika msimamo wa imani ya neno la Mungu.
Stand in the position of the faith in God.
Usisahau malengo.
Don't forget the purpose.
Usisahau malengo.
Don't forget the purpose of God.
Na usiishe manunguniko.
And don't live in complaints.
Omba Mungu atakusaidia.
Pray to God. He will help you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manunguniko inaangusha nguvu za Mungu.
Complaints.
Manunguniko inapoteza uwepo wa Mungu.
Complaints. They remove the presence of God.
Manunguniko inaleta mablokaji.
Complaints. They block complaints.
Manunguniko haifanyake mtu kuendelea.
They don't bring prosperity.
Bali ya kuendelea, manunguniko inamfanya mtu kurudi nyuma.
Instead of progress, complaints cause you to backslide.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ndivyo kanisa la leo liko.
That is how the church of today is.
Watu pahali ya kumwamini Mungu wanapoteza malengo na wanabakia manunguniko.
Instead of believing in God, we lose purpose and we stay complaining.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God have mercy.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God have mercy.
Haleluya.
Amen.
Pahali ya kumwangalia Mungu wanaenda kuangalia manunguniko.
Instead of looking unto God, we gaze on our complaints, complaints, complaints.
Manunguniko. Manunguniko. Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God have mercy.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuangalia kwamba
We see that
katika hivi vitu vitatu, unapopoteza imani,
in these three things, when you lose faith,
unapopoteza imani, unajisahau, unabaki na manunguniko.
you forget yourself. You stay with complaints.
Sasa matokeo yake ni hii, unabakia na kutokutii neno la Mungu.
And so the result are these. You have a disobedience to the word of God.
Woga unaumbika ndani yako na unapoteza malengo pale pale.
The fear is built inside of you. And there is a loss of focus and purpose.
Maana woga ukishaumbika ndani yako, utaogopa hata tu kimuti cha usiku tu, kile kimuti kivuli utakimbia juu ya woga.
Because when fear is built in you, you'll fear even the shadow of the night because of fear.
Maana malengo inapotea, imani inaanguka.
For purpose is lost. Faith has fallen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
God, praise the Lord.
Mpendwa, hivi vitu ambao tuko tunafundisha vidogo vidogo ndio vinakwenda kukusaidia katika maisha yako.
Beloved, there's things we are teaching that will help you in your life.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ni kweli uko unaenda mbinguni, na mbinguni ni kwa baba yako, lakini unaomba kwanza utengeneze hapa.
Truly, you are going to heaven, and heaven belongs to your Father. But you must first prepare here.
Hautaenda mbinguni kama hapa payatengemana vizuri.
You won't go to heaven if here is not good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi najua mbinguni niko naenda ni kwa baba, lakini lazima tutengeneze hapa.
I know I'm going to heaven to my Father, but we must first prepare here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha manunguniko ili umuone Yesu.
Stop the complaints and see Jesus.
Chukua silaha ya upendo.
Take the weapon of love, the love of God.
Upendo wa Mungu. Upendo unachika, unakuwa na adabu.
The love honors.
Upendo unavumilia.
Love endures.
Upendo haukose heshima.
Love does not lack honor.
Katika mahali pote utaenda utapata mkono wa Mungu kama ukionyesha upendo mbele.
Everywhere you'll see the hand of God if you show love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Don't put the Lord your God to the test.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Don't put the Lord your God to the test.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuna maushuhuda mingi.
We have many testimonies.
Watu wengi wametupigia kutoka masteti.
Many people call from different states who were deceived by prophets, who their families were deceived,
Walidanganywa na watu kwa mitandao. Wakachonganishwa na mafamilia. Wakaambia chukua hiki na hiki.
fanya hiki na hiki.
Told to take him, told to do this.
Wanakuwa kama wafumo katika nyumba.
And they become like witches in a house, forgetting God,
Wanasahau Mungu, wanasahau kama wako katika vipimo vya imani.
forgetting that they're tested spiritually.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Lakini sisi tunasimama kama wachungaji wenu kuwalinda, kuwalinda msiuliwe na umbwa mwitu huko nje.
But we stand as preachers, your pastors, to protect you, that you're not eaten by the dogs outside, but trust in the Lord.
Mtegemee Mungu. Shika imani yako.
Hold on to your faith.
Kama muda unafika unasema leo ni wa kunywa dawa, kunywa kwanza dawa.
If the time comes to take medicine, take medicine.
Muda utafika utaiacha.
A time will come you'll leave that medicine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifuate upuuzi wa watu wanaochanganisha, wanaokuchonganisha na familia.
Don't follow the foolishness of people that bring separation.
Leo watu wengi wanachonganishwa mafamilia zao kwa ajili eti maprofete, maprofete, maprofete.
Many people's family are separated because of many prophets.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuwa na profete sio mbaya.
Having a prophet isn't bad.
Neno la Mungu ndio profete mkubwa huyu.
The word of God is the biggest prophet.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Shetani anatumiaka neno lile lile kupenda kukuvunja, kupenda kucheza na fahamu yako.
The word of God uses the same word, wanting to break you, wanting to play with your mind.
Simama imara.
Stand firm.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Don't put the Lord your God to the test.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Don't test the Lord your God.
Mwangalie Yesu aliyekufia msalabani.
Look unto Jesus who died for you.
Hayashindwaka na chochote.
He never fails.
Haleluya.
Amen.
Hayashindwaka na jambo lolote.
He never fails.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Don't test the Lord your God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Usibaki manunguniko.
Don't stay complaining.
Haleluya.
Amen.
Usije ukapoteza malengo.
That you lose purpose.
Kama kitu kinatokea,
If something happens, engage God.
muhusishe Mungu. Angalia neno la Mungu.
Look at the Word of God.
Tumia wakati wa ukimya.
Use silence
Omba Mungu. Atakwenda kukusaidia.
and pray to God. He will hear you.
Atakupatia maamuzi mazuri.
He'll give you a good choice to decide.
Atakupatia fahamu nzuri
He'll give you understanding.
ya kufanya na utaamua vizuri. Haleluya.
Amen.
Usiende huku, usikokotwe huku, usiende huku.
Don't go there. Don't be pushed here or there.
Simama. Na kama utaamua, amua maamuzi ambaye inatoka kwenye moyo wako.
Stand. And if you'll decide, make a decision that comes from the heart.
Si kila maamuzi ambayo kila mtu ataifurahia.
Not every decision people will rejoice over.
Kuna kila maamuzi mengine wengine wataichukia, lakini ni kwa ajili ya usalama wako.
There are other decisions you'll make and others will be angry. But because of your peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Unapopita jangwani,
When you go through the wilderness,
uko kwenye mapanda njia.
you are at a junction.
Mathayo inasema kwamba,
Matthew says,
kabla sijaenda katika Mathayo,
before I go to Matthew,
Amuri soma ile ya mwisho 4:13 tumalizie.
please read Luke 4:13.
Some Luke 4:13 kwa jina la Yesu.
Inasemaje?
Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha
Alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha, akaenda zake kwa muda.
akaenda zake kwa muda. Amen.
Haleluya. Yesu alipomaliza kujaribiwa,
When the devil finished testing him,
Ibilisi akamwacha.
he left for a season
Maana alipima njia zote.
because he tried all his ways
Alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu geuza mkate, jiwe kuwa mkate.
and said, if you are the child of God, make this bread, make the stone to be bread.
Yesu akamjibu imeandikwa,
And Jesus said, it is written, men will not live by bread alone, but by every word that comes from God.
hatutaishi kwa mkate tu, lakini kwa neno la Mungu. Akamuonesha miliki ya dunia.
He showed him the goodness of the world and said, all this I will give to you if you will worship me.
Akamwambia hivi vyote hivi nitakupatia kama ukinisujudu. Yesu akamwambia utamwabudu Mungu peke yake na peke yake utamsujudia.
And Jesus said to him, you will worship the Lord God alone, and alone you will worship him.
Akampeleka tena, akapima imani yake ya mwisho, akampeleka kwenye mnara, akamwambia jitupe, Mungu ataagiza malaika ili wapate kukuchukua vizuri.
And he tested his faith lastly. He took him to the high temple and said, throw yourself, for he will send his angels concerning you.
Yesu akamwambia
But Jesus said,
usimjaribu Bwana Mungu wako.
do not put the Lord your God to the test.
Haleluya.
Amen.
Na ndio kwenye tuko hapa leo.
And this is where we are today.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Do not test the Lord your God.
Alipomaliza hii yote vitu hivi vyote hivi vyote akavimaliza,
After everything happened, everything happened.
Shetani akamwacha kwa muda.
The devil left for a season.
Shetani akaondoka.
The devil left.
Kisha malaika wakaja wakamhudumia Yesu.
And afterwards the angels came and ministered to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimhudumia Yesu kwa sababu alishinda majaribu yote.
They ministered to him because he had conquered the trials.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alishinda majaribu yote, wakaja kumhudumia.
He had overcome the trials, and they came to minister to him.
Sasa sikiliza mpendwa, kila jangwa unalolipitia ni nafasi ya mpito, sio nafasi ya wewe kuikaa milele.
So listen, beloved. Every wilderness you face, it is a place you're passing. It is not a place you'll stay forever.
Haleluya! Ni nafasi ya mpito.
Amen. It is a temporary place.
Inaitwa mpito kwa sababu ni nafasi ambayo uko natengenezwa, ni nafasi ambayo uko naandaliwa kwa baraka za hapo kesho.
It is a temporary place because it is a place of preparation. It's a place of preparation for your blessings tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mahali pote pa jangwa si mahali pa kubaki milele, si mahali pa kubaki milele, ni mahali pa jangwa.
Everywhere in the wilderness, it is not a place that is permanent. It is not a place that is forever. It is the wilderness.
Shetani alipomjaribu Yesu alimuacha kitambo.
When the devil tempted Jesus, he left him for a season.
Na ujue kwamba unapoyapitia jangwa, ukivuka hii step utapewa step ingine.
And know that when you go through the wilderness, when you pass one step, there'll be another step.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu naomba mtu mmoja afike hapa karibu. Naomba mtu mmoja afike hapa kwa haraka.
I like one person to come forth.
Haleluya, karibu sana baba.
Welcome.
Haleluya.
Welcome.
Haleluya. Hebu chukua hiki kitu.
Amen. Take this.
Haleluya.
Amen.
Ukitie chini, kisha piga magoti kwanza.
Put this down and then go on your knees before taking it.
Piga magoti pale kukichukua. Step ya kwanza, unaomba kupiga magoti.
The first step, you must go on your knees.
Unachukua hiki kitu, si ndio?
You pick this thing up.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kutaka kufika hapa, unaomba kusimama.
In order to get there, you must stand.
Simama.
Stand.
Unaomba. Amina.
Amen.
Anasimama.
He stood.
Step ya pili.
Second step.
Step ya tatu, anaomba kuinua mikono tena juu ili afikie hiki kitu hapa.
The third step, he must lift up his other hand so that he can get to this step.
Anaomba ainue mikono yake juu ili afike hapa.
He must lift up his hands so that he can arrive here.
Inua baba, inua ufike hapa.
Lift up your hands.
Inua tena.
Lift it up again.
Unaona?
You see that?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Step ya kwanza ndiyo Yesu alipitia.
The first step, that's Jesus was going through.
Step ya pili, shetani hakumwacha.
The second step, the devil did not leave him.
Haleluya.
Amen.
Ili apate kukomboa mwanadamu.
So that he can save men.
Shetani hakumwacha. Tia chini.
The devil didn't leave him.
Asante.
Thank you.
Shetani hakumwacha step ya pili.
The devil didn't leave him. The second step.
Haleluya. Akamfuata paka Getsemane.
He followed him even to Gethsemane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani akamfuata paka Getsemane.
The devil followed him to Gethsemane.
Alikuwa naye jangwani siku 40 jangwani.
He was with him in the wilderness for 40 days.
Haleluya.
Amen.
Shetani alipomshindwa Yesu akaondoka.
When Jesus overcame, he left.
Malaika wakaja wakamhudumia Yesu.
The angels came and ministered to him.
Yesu akashuka tena, akaperform miracles ya ajabu, akafanya miujiza ya ajabu.
And Jesus came. He performed great miracles. He performed great wonders.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Muda wa miaka 3 iko nafanya kazi kwa urahisi sana.
After 3 years, doing the ministry in an easy way.
Ilipofika wakati ya yeye sasa kukamata kikombe cha mateso, sasa akaenda Getsemane, mjaribu tena akafika.
But when the time came for him to take the cup of suffering, he went to Gethsemane, and the tempter came.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Mjaribu akafika tena, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, ukinywee sasa hiki kikombe hiki cha mateso sasa, ukinywe sasa kikombe cha mateso.
The tempter came again and said, if you are the Son of God, take this cup, this cup of suffering, this cup of suffering.
Yesu akaanguka kifudifudi, tamaa ya mwili wake, maumivu ikaanza.
And Jesus went on his knees. The desire of his flesh, the pain started.
Yesu akaanza kulia, akalia msalabani huko,
And Jesus started to weep. He started to weep on the cross.
iko na lipa gharama kwa ajili ya wokovu wako.
There he was paying the price for the salvation of men, so that the desire of men came.
Ile tamaa ya mwili ikakuya. Yesu akalia machozi ya damu, akalia.
Jesus started weeping of blood. He mourned. The devil was testing him.
Shetani uko na mjaribu, moyo wake uko nataka ku give up, lakini akaangalia juu.
His heart wanted to give up, but he looked on high.
Oh, rikarabashete.
Amen.
Akashuka chini, akasema, "Hey Baba, Baba yangu, ikiwa ni mapenzi yako, kikombe hiki,
He went on his knees and he said, Father, my God, if it is your will, may this cup,
kikombe hiki, kikombe hiki Yesu, kikombe hiki kinipite, lakini kwa ajili ya mapenzi yako basi nakinywea, nakinywea tu hivyo, nakinywea.
may this cup, may this cup, Jesus, may this cup pass by, but because of your will, your will be done. I'll drink it. I drink as it is. I'll take it as it is.
Kuna mahali mpendwa tunapitia kikombe, inatubidi tukinywe tu, hatuna na choice, hatuna na choice ya kunywa kikombe hicho.
There is a place, beloved, that we go through the cup. We must drink the cup. We don't have a choice. We don't have a choice but to drink the cup.
Lazima tukikunywe juu ya ukombozi, lazima tukikunywe juu ya kukomboa familia zetu, lazima tukikunywe kwa ajili ya kukomboa watoto wetu.
We must drink the cup for salvation. We must drink the cup to save our families. We must drink The cup to save our children.
Lazima tukikunywa kikombe cha mateso kwa ajili ya kukomboa watoto wetu.
We must drink the cup of suffering to save our children.
Unaangalia nikitoka kwenye hii ndoa, watoto wangu watabakia na nani?
You look, if I leave this marriage, who will my children stay with?
Unaangalia nikitoka kwa hii kazi nitafanya je?
If I leave this job, what would I do?
Unakunywa kikombe hivyo hivyo.
And you drink the cup.
Nasema Baba, mapenzi yako yatimie.
And you say, Father, your will be done.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hakuacha kumjaribu Yesu.
The devil didn't stop testing Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yesu akatoka Getsemani, akashuka tena.
Jesus left Gethsemane. He left and he went, told his disciples, how come you're asleep?
Akawaambia wanafunzi, ewe oya, mbona mumelala? Hata saa moja myaomba nami.
Even 1 hour you can pray with me.
Haleluya.
Amen.
Angalia wahalifu wanakuja. Wanakuja kunishika.
Look, they come to take him.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus, amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wakati
There are times
inakubidi kunywe kikombe.
you must drink the cup.
Sio kama ulitenda dhambi.
It's not that you sinned,
Sio kama ulichokoza mtu.
not because you did something bad,
Lakini inakubidi uko napita na kunywa kikombe
but it is something that you're passing through
kwa ajili ya kuokoa maisha ya familia yako, kwa ajili ya kuokoa ndoa yako, kwa ajili ya kuokoa watoto wako.
in order to save your family, to save your marriage, to save your children.
Kubali kukinywea kikombe hicho, kitapita.
Accept to drink the cup. It will pass.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema, mulamuke, mulamuke, muombe Mungu.
Jesus said, wake up and pray.
Wakati unapopitia jangwa, omba Mungu.
When you go through the wilderness, pray to God.
Haleluya. Utaiona hiyo katika Mathayo 26,
You'll see this in Matthew 26,
36, 41, 46.
36 to 46.
Utaona gisi mjaribu tena alimfuata Getsemani.
You'll see how the tempter followed Jesus in Gethsemane.
Wakati Yesu yuko analia Getsemani, hakuna andiko linanitia moyo kama hiyo.
As Jesus was mourning in Gethsemane. There's no verse that encourages me more.
Biblia inasema machozi yake akageuka damu, lakini pembeni yake kukashuka watumishi wa Mungu waliokufa, waliotanguliwa katika utukufu wa Mungu, Musa na Elia, kaja kumtia moyo.
His tears turned into blood. But near him there were servants of God who had died in the glory of God. Moses and Elijah. They came to encourage him.
Sura ya Yesu ikageuka, ikageuka nyeupe kama theluji.
The face of Jesus was transfigured and was whiter than snow.
Yesu akasimama katiwa nguvu alipochukua msalabani.
And Jesus was strengthened as he carried the cross.
Jaribu ya mwisho sasa hii, akapenda msalabani.
The last trial, he went to the cross.
Alipopanda msalabani, shetani hakumwacha Yesu, aliendelea kumfuata mpaka msalabani.
When he went on the cross, the devil did not leave him. Continued to follow him to the cross.
Walimuzi yake, wakamtemea mate, wakamtemea mate.
Amen. They spit on him and spit on him.
Lakini kuna mahali Yesu alinywea, akalia tena,
But there was a place Jesus cried.
akalia Eloi,
Jesus wept. And he said, Eloi, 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 lama sabachthani.
Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
My God, my God, why have you forsaken me?
Kuna wakati unalia Mungu wangu, kuna wakati unafika hatua ya mwisho unasema Mungu wangu, mbona umeniacha?
There are times you cry, my God. There are times you come to your end and you say, my God, my God, why have you left me?
Nakwambia mpendwa, utalia tena Eloi, kwa sababu Yesu alichukua masikitiko yako, Yesu alichukua aibu yako.
I tell you, beloved, you will not cry anymore because Jesus took your suffering. Jesus took your shame.
Yesu akalia Eloi, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Jesus wept, Eloi, Eloi. He said, my God, my God, why have you forsaken me?
Kwa nini umeniacha?
Why have you forsaken me?
Kwa nini umeniacha?
Why have you forsaken me?
Kuna wakati unajikuta upweke, unasema Baba, kwa nini umeniacha?
There are times you find yourself alone and you say, God, why have you forsaken me?
Kwa nini na hiki nacho Mungu naruhusu?
Why have you allowed this?
Kwa nini na hiki nacho umeruhusu?
Why have you allowed this?
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mungu iko upande wako.
God is on your side.
Unapopitia jangwa, mpendwa, baki kumwamini Mungu, baki kumtrust Mungu.
When you go through the wilderness, beloved, stay faithful to God. Stay trusting God.
Usimtupe Yesu, usitupe msalaba wa Yesu.
Do not leave Jesus. Do not leave the cross of Jesus.
Yesu alilia Eloi. Ni kweli unalia Eloi, hiyo ni kawaida ya mwanadamu, hiyo ni kawaida ya mwili wako.
Jesus cried, Eloi. Truly you are weeping, Eloi. That is the nature of men. That is the nature of the flesh.
Ni kweli unalia Eloi, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Truly you are weeping, Eloi. My God, why have you left me?
Hiyo ilikuwa ni ya mwisho. Na Yesu aliposema Eloi, Biblia inasema kwamba mbingu ikafunguka,
Truly that is true. And when Jesus said Eloi, the Bible says the heavens opened. Amen.
mbingu ikafunguka, pasia la hekalu likapasuka.
The heavens opened. The gates of the temple broke open, and Jesus died.
Yesu akakata roho, ile kibambazi kikakatika, kibambazi kikapasuka, pasia ya hekalu likapasuka.
And the gates of heaven and the wall opened. The wall of the temple opened.
Arima Robosheta rikarabashata makoriabashete rimakoriabashete.
Amen. Amen.
Bambazi kapasuka, bambazi kapasuka.
The gates opened. The walls tore apart.
Yesu akaonekana mshindi, akaonekana mshindi, akashuka mpaka ardhini siku tatu na akafufuka.
Jesus came as victorious. He came as victorious. He went even to the gates of Hades for 3 days and he resurrected.
Na leo ni mshindi, alipewa jina kuliko majina yote, kwa sababu alishinda majaribu ya jangwani, akashinda majaribu ya Getsemane, akashinda majaribu ya msalabani, akapewa jina kubwa kuliko majina yote.
And today he's a victor. He's given a name above all other names because he overcame the trials. He overcame the trials of Gethsemane. He overcame the trials of the cross. And he was given a name that is above every other name.
Ramashotorobosheta aseme kila goti litapigwa kwa jina la Yesu peke.
Amen. Amen. And he said, every knee shall bow for Jesus Christ.
Kila goti litapigwa kwa jina la Yesu peke, na injili hubiriwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu peke.
Every knee shall bow for Jesus Christ. And the gospel will be preached by the name of Jesus.
Tunalihubiri injili kwa jina la Yesu peke.
We preach the gospel by the name of Jesus alone.
Hatutaitika kushawishiwa na jaribu, hatutaitika kushawishiwa na jaribu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
We won't be influenced by our trials. We don't accept to be influenced by the trials. In Jesus' name. In Jesus' name.
Ndugu mpendwa, simama mahali ulipo tuombe.
Beloved, stand where you are, let us pray.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand where you are, let us pray.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand where you are, let us pray.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand where you are, let us pray.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand on your feet, let's pray.
Unapovuka jaribu nyingi moja, jua kuna lingine litakuja, lakini usikate tamaa.
When you go through one trial, no, another will come. But you not give up.
Tutaomba Mungu atutie nguvu.
We'll pray for God to give us the strength, for God to strengthen us, for God to strengthen us, so that we can stand well, to not fall in faith.
Mungu atuwezeshe. Mungu atutie nguvu ili tupate kuamua vizuri. Tusiangushe imani. Haleluya.
Amen.
Na tusiache malengo.
And to not leave the purpose of God.
Usiache malengo. Kwa nini Bwana alikuchagua kuwa mtumishi hapa?
Do not leave the will of God. Why did God choose you to be a servant?
Usiache malengo.
Do not leave the goal.
Kwa nini walikuweka nafasi hiyo?
Why did they situate you in this place?
Usiache malengo.
Do not leave the plan.
Kwa nini uko nakuja mahali hapa kanisa?
Why are you coming to church?
Usiache malengo.
Do not leave the goal of God.
Malengo utapitia jaribu.
Because you go through trials.
Mungu iko na kuona.
God sees you.
Mungu iko na tengeneza.
God is preparing.
Mungu iko na kusaidia.
God is helping you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu wa Mungu, nilisoma kitabu cha Ayubu.
Servant of God, I read the story of Job.
Hey, Yesu wangu. Wakati nilisoma kitabu cha Ayubu, nikakirudia mara kadhaa yote.
When I read the story of Job, I read it many times over.
Niliangalia Ayubu
And I looked at Job.
wakati alipojaribiwa.
When Job was tested,
Kuna mahali Ayubu alikata tamaa.
there was a time Job, he gave up.
Kuna wakati Ayubu alijipatia haki, akasema vitu vingi,
There was a time Job, he thought that he was right. And he said many things.
akajipa haki.
He gave himself righteousness.
Lakini niliposikia sauti ya Mungu katika kitabu cha Ayubu, ukianza kusoma pale 38, 30, 40,
But when I heard the voice of God in Job, when you start to read there in 40,
haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord, God saw Job.
Mungu akamwambia Ayubu, ni nani aliyeumba mbingu na dunia Ayubu?
He said, who created the heavens and the earth?
Ni nani aliyeumba mwanadamu Ayubu?
He said, who made mankind?
Ni nani aliyeumba hivi vitu vyote?
He said, who created everything?
Wakati nilikuwa ninaumba Ayubu, ulikuwa pamoja na mimi.
When I was creating the world, were you with me?
Kwa nini unanifanya kama mimi ni muongo Ayubu?
Why have you made me to be a liar?
Ukiangalia hasira ya Mungu iliwaka juu ya Ayubu.
When you see the anger of God flared, but Job said, I will speak no more, but I will stay quiet.
Lakini Ayubu alisema kwamba sitasema tena, nitaikaa kimya. Naomba unisamehe Mungu, ninatubu kwa ajili ya upumbavu wangu.
God, forgive me. I repent because of my foolishness.
Mungu aliposikia hiyo,
And when God heard this, God
alienda kumrudishia Ayubu tena maradufu.
restored twice.
Wakati unapopitia jangwa na unapitia manunguniko,
When you go through the wilderness and you go through complaints, you will go to repentance.
tutashuka kwenye msamaha. Kuna wakati ambao unanungunika, unasema mambo mengi.
There are times you complain and you say many things.
Wakati wa kuomba msamaha.
It is a time for repentance.
Tutaomba Mungu msamaha tusaidie.
We'll pray for repentance, for God to help us.
Niguse Baba, naomba niguse.